Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba naamini kwa dhati nafsi yangu kwamba CCM zama zake zimefika mwisho katika Zanzibar hii, na naamini 2025 inshallah ACT Wazalendo itaongoza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Sasa katika brand promise hatukuzungumzia tu ahadi ya chama chetu kwa nyinyi, ambayo na hakika makamu atakuja kuizungumza kwa vizuri kabisa, lakini pia tunazungumzia rais atakayetokana na ACT Wazalendo, tunataka akumbukwe namna gani pale atakapoachia madaraka baada ya kuitumikia Zanzibar. Mnanifahamu? Kuna ahadi ambayo bila shaka rais atakayetokana na ACT Wazalendo ndio atakayesimamia kuitekeleza. Chama kitapimwa kwa ahadi hiyo, lakini tunataka kuonesha tofauti kwa huyu atakayekuja kuwa rais kutoka ACT Wazalendo, tunataka akumbukwe na namna gani? Na hilo la namna tutakavyomkumbuka lenyewe lina akisi Zanzibar ambayo ACT Wazalendo imedhamiria kuijenga hasa kwa ajili yenu nyinyi vijana. Lakini kawaambia Mansura, na hii mara nyingi katika jambo ambalo linanisumbua ndani ya nafsi yangu, siwalaumu vijana kwa sababu ndio matokeo ya utawala wa CCM. Imewavuruga vijana na watu wote wa nchi kuwa wategemezi. Kwa hivyo hata katika siasa kila mtu anadhani kuna watu fulani watafanya kazi fulani. Tunasahau kwamba nyinyi hamko hapa kwa ajili yetu, sababu kuna dhana wengine tunajenga hiyo kwamba wametuita viongozi. Huu ni mgawanyo wa majukumu tu.